Serikali inazungumza yake pia, bila kusahau serikali ambayo inajisimamia pia kivyake kama kanisa ambayo inafuata maandiko pia, unapata kwamba wanasimama kidete siku zote kuona kwamba mambo ama maswala ya upangaji uzazi kidogo inakuwa na ugumu. Kwa sababu gani? Hao waamini kwamba jinsi Biblia ambavyo iliandikwa na ikasemekana na mtu asipunguze ama asiongeze jambo pale. Utapata kwamba wao wanasema Biblia imetutuma kwamba eneneni ulimwenguni mkahakikishe kwamba mmefanya mambo, mmeijaza dunia. Na ukiangalia dunia sasa hivi jinsi tulivyo, utapata kwamba ukitembea sehemu za Kakuma pale kuna sehemu hamna watu kabisa, hamna watu. Utapata kilomita kadha, kilomita kama 20 hamna watu. Na si Kakuma peke yake, ukitembea Lokichar, maeneo mengine pale Turkana East, sehemu mingi utapata hamna watu, ishara kwamba dunia bado haijajaa. Hii na mengi zaidi tunajadiliana hapa siku ya leo, tuweze kuona ni kipi ndo kipi na tutafanya nini kuhakikisha kwa yote kwamba tunaishi katika jamii ambayo inastawi na inapata kujigundua. Na kwa sababu tayari niko na wageni wangu hapa studioni wanatabasamu sana, ishara kwamba wako hapa kuweza kutuelimisha na kutupea mwanga kamili sisi kama watazamaji na wasikilizaji tupate kufahamu. Na kwa sababu siku zote wanasema ni heri tupate kutambuana kwanza, nitachukua saa nafasi hii ya kipekee niweze kuwakaribisha tena nikisema sana karibuni katika runinga zetu hizi pamoja na redio ambazo watu wanazidi kusikiliza ili tuweze kuzungumza masuala hii ya upangaji uzazi. Na mwanzo kabisa nitachukua fursa hii kuwapa nafasi mpate kujitambulisha kisha tuendelee mbele. Karibu sana.
Asante sana ndugu msikilizaji. Kwa majina naitwa Daktari Alice Ekal, Sub County Health Promotion Officer, Turkana South. Ningependa kusema karibuni sana na mjisikie huru kuongea ili tuweze kuongea kwa pamoja. Karibuni sana. Asante.
Thank you so much. Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Asante. Kwa mtazamaji wangu ukiwa pale nyumbani na pia kupitia katika redio zetu zote mbili, nasema kwamba karibu.
Ndio.
Pia mimi ni daktari wa kiroho, natili na masuala ya kiroho.
Ndio.
Niite Boniface Muyale na nashukuru.
Asante sana. Thank you so much mtazamaji na msikilizaji mpendwa. Hapa tuko na daktari ambaye anahudumu na serikali yetu ya kaunti kuhakikisha kwamba maswala ya afya inapata kusukumwa kulingana na desturi za serikali. Na pia tuko na yule ambaye anawakilisha upande wa serikali ya kanisa pamoja na jamii, kwa sababu naamini kwamba jamii ni serikali kivyake pia. Yuko hapa pia kuweza kutoa hisia tata ama hisia tatanishi kuhusiana na masuala ya upangaji uzazi. Asante sana. Kumbuka ni kipindi cha pili. Wiki iliyopita tuliweza kuzungumza masuala kadha wa kadha, na hii leo tunakuletea tena kipindi cha pili tukisema kwamba siku zote tuweze kuzungumza masuala ya afya ili tuweze kuona inakuwa namna gani. Unazidi kusikiliza na kutazama runinga hizi, runinga ya HMFM TV, One Voice TV pamoja na Turkana is my best home. Karibu sana mtazamaji mpendwa, moja kwa moja tuweze kuanza mazungumzo yetu kwa sababu tayari magwiji wapo hapa na tuliweza kuzungumza tukaona kwamba wiki iliyopita hatukuweza kupatana kabisa na hatukuweza kushawishika wengi, haswa kwa wanaume wakati ambapo waliweza kuzungumza ile wakati waliweza kuangazia masuala ya wanaume kutolewa shughuli zingine. Wanaume wakateta sana, wakasema sisi huko hatupo. Wengine wakasema ndiyo ipo na tafanya nini, lazima tufanye. Natumai nitakaribisha daktari moja kwa moja hapa kwenye studio aweze kidogo kutambulisha, kwa sababu natumai kwamba tuko na mtazamaji mgeni pia ambaye huenda anatufuatilia kwa sasa. Uweze kutueleza tu upangaji uzazi ni nini, family planning ni nini, kwa sababu wengine tunaona tu kwa platforms wanasema kwamba twende family planning, let's go for family planning, tupange uzazi. Family planning ni nini and what do we need kuhakikisha kwamba tunafanya hiyo family planning? Karibu sana.
Asante sana. Tukiwa pale hospitalini kuna ushauri ambayo tuwa tunapatia watu.
Mara mingi pale hospitalini unapata ushauri. Kuna watu wanaenda hospitali tu juu ni wagonjwa, but huko hospitalini mahali pazuri ambapo unaweza pata ushauri sana sana kwa mambo ya upangaji uzazi. Upangaji uzazi, kuna mambo karibu matatu ambayo tunafaa tuelewe kwa mambo ya upangaji uzazi. Ya kwanza, inaweza kuwa mwanamke ako na changamoto ya kujifungua. Hiyo ni njia moja ambaye jamii ama familia inaweza amua huyo mwanamke apange uzazi. Mwanamke anaweza kuwa na changamoto ya kujifungua, maybe anafanyiwa CS mara mingi, na unapata ukifanyiwa CS mara mingi ni upasuaji, mwanamke anapasuliwa kwa sababu kusukuma, hawezi kusukuma mtoto.
Ndio.
So anafanyiwa hiyo CS, na mwanamke akifanyiwa CS mara mingi inaleta changamoto. Kwa hivyo mume wake anaweza amua apange uzazi.
Ndio.
Na lazima pia wasikizane kama familia, waelezane ukweli ili ikubalike.
Ndio.
Kupanga uzazi ni ile kuhakikisha kwamba uko na watoto ambayo unaweza walea, uko na mapato ambaye inaweza shughulikia watoto.
Ndio.
Na pia upangaji uzazi ni kati ya bibi na bwana.
Ndio.
Sio tu mwanamke anaamua bila kumwambia mumewe. So lazima kuwe na ushirikiano kati ya watu wawili. Kwa sababu ukipanga uzazi ukiwa mwanamke peke yako, mume wako akijua italeta changamoto katika boma.
Ndio.
Kwa hivyo kupanga uzazi ni kuzaa wale watoto ambao unaweza washughulikia.
Ndio.
Haimaanishi usizae watoto zaidi ya 10 ama 20.
Ndio. Ndio.
Inategemea na wewe.
Ndio.
Unazaa watoto kwa mpango, kuna nafasi. Mtoto mwingine anaweza kuwa mkubwa na mwingine bado ni mdogo. Unafaa kuwe na nafasi ya kulea huyu mtoto, akuwe na nafasi, awachie mwingine nafasi aweze kukua pia vizuri kwa sababu ya malezi.
Ndio.
Kwa sababu unaweza pata mama amejifungua watoto watano, na watoto wote wako chini ya miaka 5.
Ndio. Yes.
Na watoto chini ya miaka 5, mzazi anafaa awe makini sana, hasa mwanamke, kwa sababu mwanamke ndiye analea mtoto zaidi kushinda mwanaume.
Ndio. Ndio.
Mwanaume mara mingi hayuko karibu na mama. Lakini mama unapata analea watoto.
Ndio.
So ukiwa na watoto zaidi ya watatu ambao wako chini ya miaka 5, ni changamoto katika hiyo boma.
Ndio. Ndio.
Unaweza pata mtoto ni mgonjwa, unafaa umpeleke hospitalini, ama mama tena ako na mimba, inakuwa changamoto sana. Ndio maana tunasema ni muhimu kupanga uzazi. Kupanga ni kuwa na watoto, yani watoto wakuwe na nafasi.
Ndio. Ndio.
Nafasi ya kwenda shule, nafasi ya kuweza kufanya kazi, nafasi ya kuweza kusaidia mwenzake, kwa sababu mara mingi mama anabaki peke yake nyumbani.
Yes. Ndio.
Na pia kuna changamoto kama vile mambo ya poverty katika jamii.
Ndio.
Jamii ikiwa ni jamii ambaye iko chini kabisa na umezaa watoto wengi ambaye wako karibu karibu, kunakuwa na changamoto katika hiyo jamii.
Ndio.
Ingine ni mambo ya malnutrition.
Ndio.
Unapata mtoto amekuwa na utapiamlo kwa sababu huyu mwingine hapati lishe bora, kwa sababu watoto chakula haiwatoshi. Watoto ni wengi, chakula ni kidogo.
Ndio.
Alafu pia kwa hii boma unapata kuna stress.
Asante. Ndio.
Bibi na bwana hakuna masikilizano mazuri.
Ndio.
Ni vita tu. Chakula ikiletwa haitoshi watoto. Kwa sababu gani?
Ndio.
Haikupangwa vizuri, hakuna mpango ambaye imekuwa pale. So kupitia kwa madaktari kuna njia ya kupanga uzazi. Tuko na njia mingi ya kupanga uzazi.
Labda kabla hujaingia kwa njia, kwa sababu pia tuko na mtumishi wa Mungu ambaye pia anasimama kidete kabisa kwa upande hiyo, kuweza pia kupeana hisia zake na maono kulingana na Biblia ama kwa mtazamo wa jamii.
Yeah.
Wiki iliyopita mtumishi, tulikuwa hapa tena tulilumbana kabisa. Sijui leo umeshawishika kwamba upangaji uzazi ni jambo ambayo tunataka tuendeleze ama namna gani?
Naam.
Karibu sana.
Okay, nataka kwanza nishukuru daktari, na pia leo nataka nimpongeze kwa sababu amekuja amevaa mavazi kirasmi, na leo mimi nimekuja kama raia.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo pato yani hatuendi. Kama ningekuja nimevaa na yeye amevaa, ingekuwa tumeelewana.
Karibu sana.
Last week nilikuja mimi nimevaa, yeye akakuja kama raia.
Ndio. Ndio.
Okay, najaribu kusema nini? Mimi pato ningali kwa msimamo ya kimaandiko.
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 Unasema lazima ukufe na maandiko jinsi ambavyo unasema.
Mimi nitasimama pale pale.
Maandiko inasema nini, mchungaji?
Maandiko inasema kwamba Mungu aliamrisha, akaamrisha mtu wa kiume na akamwamrisha kwamba enendeni ulimwenguni mkazaane, mkaongezeke.
Ndio. Ndio.
Hiyo ni Biblia.
Ndio.
Sijapinga kwa yale yeye amezungumza kama daktari.
Ndio.
Na nikakuja nikasema last week ya kwamba na kama pia kuna kupanga uzazi, kama kanisa kuna vile tutaweza kufata iwapo hawa watu watafundishwa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Na tukiingia kimaandiko kindani, utapata kwamba watu wamechukua masuala ya kimapenzi ni kama chakula.
Ndio. Ndio.
Kwa sababu hawajafundishwa.
Na kweli ni chakula.
Kwako wewe ni chakula, lakini kwangu sio chakula. Sasa unaona kwamba iwapo tutasoea, hii ndio kuongezeka saiti inakuja kupita kiasi.
Ndio. Ndio.
Lakini wakifundishwa, kanisa likipata nafasi, na hii jambo anazungumzia wachungaji, wakae na washirika, wawafundishe.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mtu akishafundishika, najua last week daktari alisema kwa sababu ya kukosa, watu wanapitia kwa changamoto ya kukosa pesa nini.
Ndio.
Kwa hivyo kama kanisa tuko na nafasi pia.
Na kwa hivyo labda nikuulize mtumishi wa Mungu, ina maana kwamba kanisa imelala katika kazi zake ama shughuli zake ama namna gani?
Naam. Yes.
Kwa sababu wakati utaona serikali imechukua jukumu ya kuleta njia mbadala, ina ishara kwamba watendakazi katika nyumba ya Bwana wamekosa kushauri.
Naam. Ni ukweli.
Ndio.
Kuna mahali kanisa tumesembea kwa sababu hatujaingia katika jamii zaidi.
Yes.
Watu wameweka masuala ya kiroho zaidi, wakakosa kufundisha jamii.
Ndio.
Umenipata?
Ndio.
Kwa mfano, kwa upande wa elimu, kanisa tunafaa kuwa mstari wa mbele.
Ndio. Ndio.
Katika familia tunafaa kuwa mbele, kwa sababu wewe mtu wa kiume unafaa ufundishwe majukumu yako, Mungu anataka ufanye nini.
Ndio. Ndio. Yes.
Tungekuwa tumesumbua daktari na kukucha na ile jambo nilisema kwamba kukucha kutungoa msisi. Mimi ningali hapo.
Hautoki kule.
Sitatoka pale. Kwa nini hakucha na kutungoa msisi?
Ndio.
Kwa sababu tumesembea. Kwa hivyo tawa angoe aende nayo. Kwa hivyo hata tukisunguka tusilete shida kwa community.
Na sasa una uhakika gani kwamba Mungu hatachukua hukumu dhidi ya wachungaji kwa kukosa kupeana ukweli na daktari kukuja? Kwa sababu mimi nikiangalia hapa naona kwamba ni kama daktari hatakuwa na siku za mwisho, hatakuwa na hatia kusema kwamba ati daktari anahukumiwa kwa sababu alifanya hii na hii. Sababu gani utaniuliza? Sababu ni kwamba kama ni mchungaji alizembea, ilibidi kwamba daktari aingilie.
Naam.
Daktari amezungumzia swala nzuri sana ya utapiamlo. Na kama kanisa, sijui nyinyi kwa upande wenu mnaona kwamba swala la utapiamlo ni kitu ambayo inafaa iendelezwe ama namna gani?
Naam.
Kwa sababu wakati ambapo unasema Biblia imeamrisha twende ulimwenguni tukahakikishe kwamba ni amri imeamrisha, imesema twende ulimwenguni tufanye nini?
Naam.
Tukajaze dunia.
Naam.
Na unapata kwamba tumejaza dunia, lakini kuna mtoto mdogo pale ana utapiamlo, mtoto ana afya.
Naam.
Huoni kama hiyo ni chukizo mbele zake Mwenyezi Mungu?
Sasa umeuliza swali nzuri sana. Kanisa tumesembea.
Ndio.
Kwa hiyo utapiamlo, kuna mtu amekosa kufundishika kiakili na kimaadili mpaka akatoka kwa wanadamu, ameanza kuingia sehemu ya wanyama.
Ndio.
Umenipata? Kwa sababu Biblia imesema kwamba tutumikie akili vizuri.
Ndio.
Hii akili utaitumikia namna gani vizuri? Kanisa, okay, umesema kwamba daktari hata hukumiwa. Ana hukumu yake. Kila mtu ako na hukumu.
Yes.
Biblia imesema vizuri, kama yeye atakucha kuua, atahukumu kwa uuaji.
Lakini hajalazimishwa kuua kwa sababu ameona ile huruma ya kuona kwamba sitaki mtoto ateseke akizaliwa.
Hiyo ni maandiko. Nisikie kwanza Mr. Noah achelazimisha, lakini ametumikia mbinu ya kukucha kunipumbasa, kunipombeleza mpaka niingie kwa mako. Angenyamaza, mimi singeingia kwa hiyo dhambi.
Acha tusikie daktari ana jambo la kusema, tusikize anasema namna gani.
Naomba nisaidie pastor. Unajua pastor anasema kuua. Sisi madaktari hatuui. Mambo ya hiyo sperms.
Ndio.
Sperms ni mingi. Na sperm moja ndio inatengeneza mtoto, sio yote. Wakati unaenda na mwanamke, hiyo sperm zote inaenda hivyo.
Ndio.
Moja ndio inatengeneza mtoto.
Naam.
Kwa hivyo wakati sisi tunazuia, hatumaanishi Ati tumeua, tumezuia yote.
Mhm.
Ehe.
Tumezuia kwa hiyo wakati kwa sababu gani? Ili usizae mtoto mwingine kabla mwingine bado ni mdogo.
Hiyo moja hiyo. Mhm.
Mhm.
Hiyo ndio chenye tunafanya.
Wacha nirudi hapo mahali umesema.
Lakini uko na milioni mingi ya hiyo
Naam.
Labda
mbegu.
Sijakataa.
Yeah.
mchungaji, kabla hujaingia nataka unijibu pia pamoja. Daktari amezungumzia kwamba hawaui zote, ishara kwamba wakati mwanaume na mwanamke wako katika tendo la ndoa, sikiza, nataka unisikilize, wako katika tendo la
Naam. Wanaua kidogo. Yeah. Yes. Hawaui mingi, hapo tuelewane. Lakini wanaua kidogo.
Sio mingi, hatuhui.
jinsi ametueleza, anasema kwamba wakati mwanamke na mwanaume wako katika tendo la ndoa, sio moja ndo inakuja, inakuja zaidi ya milioni, ishara kwamba hata Mungu anafahamu kwamba kwa hizi milioni hata hizi zingine zimeenda bure.
Naam. Mm. Yes. Mm-hmm. Milioni. Mm-hmm. Mm-hmm.
Sasa kwa hivyo yeye anajaribu tu kuzuia hiyo moja pia isiende, iende bure kama hizo zingine.
Sasa nataka anijibu hizo zingine zenye zinaenda bure, huwa zinaenda wapi?
Si inakuwa waste.
Wapi?
Kwa hapo tu kwa penye mmemalizia hiyo maneno.
Si ni kwa mke?
Ni hivyo, lakini hatumaanishi ni kwa hiyo muda tu.
Yes. Mm-hmm. Mm-hmm.
Mhm.
Lakini ukitaka bibi apate mimba baada ya miaka 2,
Mm-hmm.
Ndio.
atapata tu mimba.
Mm-hmm.
Ndio.
Kwa sababu mwanaume ako na hiyo mbegu mpaka uzee. Sisi wanawake ndio tunakuanga na hiyo menopause time, lakini mwanaume anaweza saa zaidi.
Mhm. Ndio, ndio. Ndio.
So ni heri kuzuia kuliko madhara ambaye tunaweza pata.
Sasa mimi nataka nikusaidie. Mtu utaweza kuniletea Biblia yangu mahali ambapo iko kidogo.
Ndio.
Nataka madamu nielewe. Umezungumzia kuhusu sperms. Wacha nisitaje kwa sababu umesema.
Mhm.
Onani alipokuwa akilala na mke wake. Nakumbuka nilisoma last week. Alipolala na mke, na nakumbuka last week pia ukasema kwamba ukifanya sex na mke, upangaji uzazi ni mzuri, ya kwamba mwanaume ukifika wakati ya kurelease zile mbegu za kiume, potee siende kwa mke aweke nje. Si ulisema hivyo? Sasa Biblia nayo imesema Onani ndio mwanamume wa kwanza kufanya hiyo upumbavu.
Kuweka nje.
Akaweka nje na Mungu akamuua.
Unajua wakati ule watu walikuwa na hekima na maarifa, lakini wakati huu kuna vitu mingi tunaiga.
Naam.
Na hiyo vitu tunaiga inafanya sisi tunakuwa na upotofu wa nidhamu. Ndio maana unaona kuna mambo ambayo tunaeleza watu ya kuwa ujipange kama hutaki dawa, si ndio?
Naam. Mhm. Ehe. Ehe.
Lakini unapata watu wajipange, mtu ako sawa tu. Hata unaweza pata mtu mwenye amesoma vizuri, lakini ukienda kwa boma yake unapata ako na watoto chini ya miaka 5 ambaye wako wanaumia sana.
Mhm. Ndio.
Mhm.
Mtu ako na pesa, si ati hana pesa, lakini kwa sababu ya hiyo kutopanga inaleta changamoto katika boma.
Ndio. Mhm.
Ni kwa sababu ya kutokuwa na hekima na maarifa.
Ndio.
Naam.
Mhm.
Kwa hivyo hiyo ndio changamoto ambaye sisi tuko nayo katika jamii. Kwa hivyo sisi kama madaktari tunaangazia sana changamoto yenye familia inaweza pata, kwa sababu wewe kama huwezi panga jamii yako vizuri, unaweza kuwa na hata na stress na itakuletea shida. Wengine hata inafika mahali kunakuwa na hiyo divorce, watu wanaachana kwa sababu hawasikizani, kwa sababu hakuna chakula.
Mhm.
Ndio.
Ukienda nyumbani mara 5 kwa siku na uleti kitu nyumbani, si mama atakufukuza ama atahama, atakuacha pale.
Mhm. Kabisa.
Naam.
Ni kwa sababu gani? Watu hawana hiyo hekima ya kujipanga.
Daktari, hapo sijakataa. Nakubaliana na wewe sana. Lakini kuna kitu nataka pia ukaweza kukijua. Mimi kama mchungaji na Biblia hii.
Naelewa.
Nashukuru sana, asante kwa mwenye umeniletea.
Na labda kabla hujasoma Biblia, ningependa pia uweke ndani. Uone kwamba mtumishi wa Mungu hapo awali dunia haikuwepo imejaa vile jinsi ambavyo iko sasa hivi, kwa sababu tunaamini kwamba Anani jinsi ni Anani sio Onani.
Onani.
Onani ndio yule alikuwa anatoa na mwaga nje, na hiyo wakati dunia iko imejaa vile, hatukuwa na utapiamlo, hatukuwa na watoto kuteseka.
Yes. Mhm. Mhm. Mhm.
Kwa hivyo alikuwa na kila jukumu ya kuhakikisha analeta watoto, kwa sababu mahitaji yote yalikuwemo.
Mhm.
Na sasa hivi jinsi ambavyo mambo yalivyo, utapata kwamba mtu mmoja familia, mtu mwingine familia, resources ambazo tuko nazo hazitoshi kutathmini ama kuweka wale watoto katika standards ambazo zinahitajika.
Mhm. Mhm.
Una lipi la kusema hivyo? Unaona kwamba itabidi tutembee na daktari.
Kwanza ndakupinga.
Ndio.
Kwa sababu unapozungumzia wakati ya kina Onani, alafu useme ya kwamba dunia ndio haikukuwa na watu, walikuwa wachache, lakini mwanadamu pato ni yule yule.
Mhm. Ndio. Ehe. Mwanadamu ni mwanadamu.
Shida ni zile zile, njaa ni ile ile, Chakula ni kile kile.
Mhm. Mhm.
Ile kitu ambayo imekuja kubadilisha dunia sasa, yani tunaenda na wakati, vitu vinabatilishwa tu, lakini ni vile vile.
Ndio. Unakuja vizuri. Na sasa kwa sababu vitu vinabadilika, si pia tubadili jinsi ambavyo tunawaleta hawa, licha kwamba tunataka tujaze, lakini tujaze kimpango.
Sasa ndio mimi nakuja pale mahali ambapo kanisa limekuja kusembea.
Ehe. Ndio.
Lakini sasa madamu daktari, utanisomea hii Biblia kwa sababu mimi nikisoma aidha utasema nisome, sababu wewe ulisema kwanza mambo ya mipira condom tunawacha huko mbele, watoto wengi wanalilia condom.
We soma tu, hakuna shida. Soma, soma.
Hii Mungu atawauliza, sio mimi ndawauliza, ni Mungu atauliza nyinyi. Watoto wengi sana kina Juma wamepaki kwa condom.
Lakini kumbuka pia kuna wengine wanalilia kule kwingine hawakuingia, si ule mmoja peke yake. Kuna milioni pia wako kando.
Haya, wacha nikasome hapa Mwanzo 38 mstari wa 9.
Ehe.
Na hii uandike uende uweke hata kwa hospitali mali.
Ndio.
Itasaidia mtu mwingine hapa. Inasema hivi: Onani alijua ya kwamba huo uzao hautakuwa wake, ikawa alipoingia kwa mke wa ndukuye akamwakia chini, asimpe ndukuye uzao.
Ehe. Ndio. Mhm.
Kwa hivyo ile mambo ulisema kuweka nje.
Hiyo tayari ni family planning. Alifanya family planning.
Sasa si unaona Mungu alimuua hapa chini, Mungu alimuua kakasirika.
Lakini sasa angesalisha bibi ya ndugu yake, ingeleta shida.
Wewe unataka si wanaume tuuawe? Huyo mtoto ni wa baraka sana, mtoto hana makosa. Na nitakwambia viongozi wengi sana hapa duniani mpaka mnawapenda
Ehe. Ehe.
wako.
Sasa hatujakataa mambo ya Biblia. Biblia iko.
Naam.
Matendo ya wakati ule na sasa ni tofauti.
Mhm.
Ukiona hata maisha ya saizi na wakati ule ilikuwa ngumu. Imani, watu walikuwa na imani zaidi wakati ule kuliko sasa.
Ndio.
Na watu walikuwa wepesi kufuata maagizo haraka kuliko sasa.
Kuliko sasa.
Sasa kuna mambo mengi ambayo tunaiga katika jamii, tunaiga kupitia watu wengine, ndio inaleta changamoto mingi.
Mhm. Ndio.
Lakini tulikuwa tumesikizana na wewe ya kuwa kupanga uzazi, tukisema hatutaki madawa tutaishi, kila mtu akijipanga kwa upande yake tutakubali, hiyo itakuwa kama natural family planning.
Ndio.
Lakini kama kutakuwa na ile changamoto ambaye haiwezekani, nilikwambia changamoto moja ni kama vile watoto wetu vijana amesalisha mwanafunzi mwenzake.
Mhm.
Tuko na watoto zaidi ya wawili wako nyumbani. Huyo mwanafunzi atapeleka watoto wapi? Si analeta kwa familia. Na mama labda ameseeka, mama yake ameseeka, atafanya namna gani? Atalea hao watoto na atakuwa na changamoto. Kwa hivyo hiyo ndio baadhi ya vitu ambayo tunafaa tuangalie wakati tunaangazia mambo ya kupanga uzazi.
Pato la kubaliana na wewe jinsi unavyoeleza, na kuna mali napinga kidogo. Katika Biblia tunapozaa watoto, Biblia inasema kwenye kitabu cha Yeremia kuna waliopangiwa kufa kwa njaa. Hiyo ni Mungu amezungumza, sio mimi. Kuna wale watakufa kwa ajali, hiyo ni Biblia.
Mhm.
Kuna wale watakuwa wameenda kwa ngia, pia watapatana na kuna wale basi.
Kifo ni lazima, kifo ni lazima.
Sasa umekuja vizuri.
Acha nikwambie kifo ni lazima, lakini hatuwezi kaa tu kwa sababu ati kifo ni lazima tuseme watu watakufa kwa hii njia, tukae tu tujiachilie.
Ngoja nimalizie. Ngoja kwanza nimalizie. Sasa mimi nimezaa watoto pengine ni wanne.
Mhm.
Na nimesema nimefunga. Njaa imekuja imepepa wa njaa. Leo accident imekuja imepepa, mimi napaki bila mtoto.
Kwani wewe ndio umepangiwa tu changamoto kama hiyo?
Ngoja kwanza nimalizie hapo. Alafu sasa shida ni kwamba ni pale nilisema tu mbegu.
Ehe.
Unajua Mungu alipoumba mwanaume, nataka ufate hiyo sana daktari. Mwanaume ndio dunia na yeye ndio mbegu ambaye anafaa kuendeleza uzao. Na mumeng'oa kale kachama kale mliniambia. Hiyo kitu imefanya ningali nafikiria hata wakati umekuja nikasema hey, daktari afike tena haraka. Wewe unaona tunaua uzao.
Sasa umekuja vizuri. Wacha nikuambie hii mambo ya family planning yote yenye inakuja hii, tutalaumu wanaume.
Mhm.
Kivipi?
Wanaume wamesembea katika jamii, kwa sababu wewe mwanaume ndio kichwa ya boma.
Ndio.
Usipopanga familia yako, wewe unataka mama apange namna gani? Si mama ataenda atapanga uzazi, kwa sababu wewe mwenye boma umesembea.
Na
Kabisa.
Ndio unapata mama hata anaweza sana mwanaume mwingine nje na ako na mume wake hapa karibu.
umening'oa msisi na ameenda kusana mungi, ulisaidia nini?
Kwa sababu ni kwamba wewe umekataa kusikia vile mama anasema.
Mhm.
Mama amejifungua Mwaka 2 ijaisha,
Mhm.
Mhm.
damu yake bado haijarudi, unataka tena azae mwingine.
Mhm.
Mhm.
Si mama atakaa kando. Na wewe ukienda labda kazi, umeenda mahali pengine mbali, umekaa zaidi, atapata mpanga kando karibu hapo, kwa sababu huyo wa kando anamsikiza.
Mhm. Mhm.
Lakini wewe haupangi. Hiyo ndio changamoto ambayo tunapata. Kwa hivyo mimi naomba kwa mambo ya upangaji wa uzazi, wanaume, wewe kama kichwa ya boma, ujipange na familia yako wewe mwenyewe.
Mimi tena unipeleke huko.
Hapana, ukijipanga wewe na mke wako, sisi madaktari hatutakuwa na shida.
Eh. Mhm. Mhm.
Mhm.
Tutakuwa tu tunakuelekeza mtoto apate chanjo, mume afanyiwe check up, mwanamke hiyo check up ingine kama ya hiyo ugonjwa kama ya virusi tuangalie kama uko sawa, mwanamke ako sawa.
Ndio. Ndio.
Lakini kwa upande wa kupanga uzazi, unatakana kama mwanaume ukiwe kipaumbele.
Wacha nikuje kwa swali hili ili tukisonga mahali ambapo tunakwenda ndio turudi kwa mwelekezi wetu.
Mhm.
Umetoa kwa mfano msisi, kwa sababu tuliwaachia hapo last week.
Ndio.
Umenikata msisi. Je, nitapumua aje ninapokuwa na mke? Je, nita release?
Wakati unafanyiwa hivyo, uta release.
Eh.
Au haimaanishi ati huwezi release.
Na sasa hizi zenye mimi na release zenye asitungi mimba ni zile original ama huwa mnaweka?
Ni zile original, ni zile tu original.
Na kwa nini sisitungize?
Haiwezi, haiwezi.
Hapo ndio mimi nataka uniambie.
Kuna vile sisi madaktari tunafanya. Hiyo inahitaji tukupeleke kwa room ya theater, tukufanyie, wafanye demonstration, waangalie ndio uelewe hii maneno vizuri.
Chini ya ile miaka 5 yenye ulisema.
Mhm.
Na hiyo mambo ya kufanya vasectomy sio lazima. Si
Mhm.
Mhm.
nilikwambia kwa 100% inaweza kuwa mtu mmoja, kumaanisha wanaume bado hawajakubali.
Mmoja. Mhm.
Kwa 100% inaweza kuwa mtu mmoja. Na nilikwambia kwa zahanati zetu za hapa
Hii kutushawishi ni ngumu.
Ehe.
sijawahi pata hata mmoja.
Ndio.
Lakini ukienda kwa zahanati zingine za hizo mahospitali kubwa kubwa utapata wanaume wanafanya hivyo. Na changamoto mingi ndio huwa inachangia mambo kama haya.
Mhm.
Sio tu kitu rahisi. Utaona kabisa hata wewe mwenyewe kwa hiyo boma umefika mwisho, unasema hii ndio nitaamua.
Mhm.
So inategemea na wewe na bibi yako na daktari vile atakuelekeza.
Naam.
Asante sana daktari.
Yeah.
Labda nilikuwa tu na wazo, labda nishiriki naye mtumishi wa Mungu siku zote, kwa sababu tunaamini kwamba tukikuja ulimwenguni yafaa tuishi katika maisha ya kufurahia siku zote, na najaribu kuleta mfano ya maisha ya hapo awali, kwa sababu nikiangalia babu wangu yule ambaye amezaa babangu, ndo sasa babangu akanizaa. Enzi zao ulikuwa unapata kwamba ni watu wangwana sana, ni watu wangwana. Ndo utapata wakati ambapo aliweza hata kupata watoto wakajifungua, ndo pia sisi tukakuja katika hii generation, kuna vitu hawakuwa wanajihusisha nazo.
Mm. Mm. Naam.
Ungepata wale wazee ni wale wametulia, wamejipanga. Kujipanga kwao walikuwa wanafanya namna gani?
Mhm.
Utapata wako pale wanajua watoto, huyo nikimzaa nitamweka hapa, huyo nikimzaa nitamweka hapa, huyo nikileta nitakuwa nachukua hii nimpatie apate kujiendeleza.
Naam. Naam.
Ukilinganisha na sasa hivi, sasa hivi dunia imekuwa so much exposed mpaka unapata mtoto pengine yuko grade 4, grade 5 tayari anajua simu, ameshajifunza mambo ya ngono.
Mhm. Mhm.
Na kitambo ungesikia mambo ya ngono katika jamii fulani, amefanya ngono na mtu fulani na haijahalalishwa, inakuwa ni chukizo sana.
Mhm. Naam. Mhm. Naam.
Yaani ungeweza hata pewa ile punishment, unafukuzwa katika jamii kwa sababu umeharibu bikira yako na vitu vingine, jambo ambalo sasa hivi hatuipati.
Mhm. Naam.
Unapata mtoto ameona pale kwenye social media, ameingia TikTok, ameingia Facebook, anakutana na mambo pale, anasema pia mimi hii lazima nifanye, hii lazima nijaribu.
Naam. Naam. Mm.
Na ndio tunaona kwamba ili kidogo tuweze kupunguza vitu kama hivi, kwa sababu ni vitu ambavyo hatujatarajia, kwa sababu utapata tukiangalia kama wanafunzi wadogo wa shule, unapata kwamba hawajatarajia kupata ile mimba, mpaka wengine wanaanza kuregret, mbona nikapata mimba.
Naam.
Kwa hivyo kuliko kuleta hizo regrets, wengine basically wanakufa juu ya depression.
Mhm.
Shuleni pale wengine wanawaambia wewe ulipata mimba utaniambia nini? Ndio tukose depression, eh? Kuliko tuue mtu mzima mwenye anajifikiria kwa sababu alipata mimba. Mbona tusizuie mimba hiyo kwa kutumia family planning?
Mhm. Mhm.
Mtumishi, karibu.
Mimi naona wewe ungali kutaka kusaidia daktari kufanya makosa kulingana na Biblia.
Leo naona daktari ni kama pointi zake naona inakuja kulemaza upande wako.
Na amesileta.
Jitetee tuone.
Wacha chitete, lakini mimi niko ngangari.
Ehe. Ehe.
Mambo Mahali ambapo nataka uangalie ni hivi.
Ndio.
Swali la kwanza kwako kwanza. Maana Yesu akiulizwa swali pia alikuwa anauliza swali.
Ndio.
Umesikia babu yako alivaa kondom?
Babu yangu hakuvaa kwa sababu ana sababu ya kutovaa. Sababu gani? Alikuwa na mwelekeo ya kuhakikisha kwamba yule ambaye anampangia amlete hiyo siku ana sehemu yake. Na sasa hivi hatuna shamba, hatuna mali, tutafanya nini?
Basi. Sasa ndio tumekuja pale.
Tulete ateseke?
Umefanya vizuri sasa, umekuja mahali pazuri sana. Sasa hawa wazee ndio nimesema kuna mahali kanisa lilisembea.
Nashukuru umekuja kwenyewe.
Umenipata?
Kidogo tu labda niongeze.
Kwa sababu imezembea inabidi isaidiwe.
Nitasahau. Ngoja kwanza tuanze.
Kidogo nimsaidie. Kondom hapa awali hatukuwa na ugonjwa wa HIV. Enzi za wakati wa Biblia hatukuwa na ugonjwa wa HIV.
Ndio. Ndio.
Tulikuwa na magonjwa hata wakati wa mahospitali haikukua. Watu walikuwa wanatumia imani na walikuwa wanapona.
Ndio.
Naam.
Lakini wakati huu hii ugonjwa ikakuja. Ugonjwa ikakuja, mara ya kwanza ugonjwa ilimaliza watu.
Ndio.
Watu wengi walikufa bila kujua dawa iko, bila kujua tutaenda wapi. Wakati hiyo dawa ilikuja, wakasema tutasaidia watu namna gani?
Naam.
Ndio.
Ndio wakaleta kondom. Wakasema kuna watu unaweza sema wa abstain, lakini wawezi ku abstain kama mambo ya ngono kwa watoto. Unaweza sema mtoto wako wachana na ngono, lakini utapata mtoto anafanya. Ni njia gani tunaweza saidia?
Kwa hivyo daktari, unajaribu kutueleza kwamba kuleta mipira makondom, sababu kuu haikuwa kwa sababu ya kuzuia mimba ila kuzuia maradhi ana magonjwa.
Ilikuwa imeletwa kuzuia mimba, maradhi HIV na magonjwa ya zinaa hizo.
STIs.
So condom inasaidia mambo mingi sana.
Ndio.
Lakini ni ile perception ya watu wanafikiria tu vibaya kuwa condom ni mbaya kwa sababu hawajaelewa umuhimu yake. Lakini mtu mwenye ametumia na ameelewa umuhimu yake, hakuna siku atatembea bila condom.
Ndio.
Anabeba kila wakati kwa sababu ni kitu ambaye inamsaidia. Lakini tukienda kwa mambo ya enzi za kale, mambo ilikuwa rahisi sana. Watu walikuwa na nidhamu. Lakini kwa sasa nidhamu imekuwa potofu kwa sababu watu hata wasikii maneno. Ndio maana tulikuwa tunasema wewe kama pastor inafaa tuende pamoja na madaktari tuweze ku create awareness.
Tutembee wote.
Watu wakielewa umuhimu ya kupanga uzazi bila kutumia madawa, watapanga uzazi.
Ndio.
Lakini wasipoelewa tutaendelea kuwa na changamoto. Kwa mfano saizi kuna mambo ya malnutrition.
Ndio.
Tunatumia pesa mingi sana kuleta hizo plum nuts, hizo uji, pesa mingi serikali inatumia kwa sababu ya mambo ya malnutrition. Na malnutrition ni kupanga tu uzazi. Naomba siku moja utembee hospitalini uangalie wale watoto wenye wako na shida ya utapiamlo.
Ndio.
Si ati kwa sababu ni magonjwa tu, ni kupanga uzazi. Mwanamke analea watoto lakini mume hajulikani ako wapi, hata hajui watoto wanakula nini.
Ndio.
Hiyo ndio changamoto ambayo tunasema heri tupange uzazi ili huyu mama akuwe na muda ya kulea huyu mtoto mmoja. Akishika mimba wakati mwingine tena huyu mtoto atakuwa amekuwa mkubwa. So hiyo ndio ningependa kukueleza.
Sasa kuna mali nilikuwa ningali na chipu Noah, sababu alikuwa ameniuliza kuhusu samani sasa, na hao watu walikuwa wanajipanga. Kama mimi wakati napokaa hapa ninajua kitu kimoja ya kwamba ninafaa niwe na watoto, yani waishi maisha mazuri. Kuitwa baba inamaanisha kwamba wewe ni mzazi ambaye unajua kulea. Na ndiposa umesikia nikisema kwamba tunafaa tusisembee. Haya, wakati umekuja ukasema kwamba kwa sababu hizi mipira zililetwe ni kwa sababu ya magonjwa. Nakubaliana na wewe pia Biblia hapa imetuambia katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza. Mimi ni mhubiri, itabidi tufate Biblia kwa upande wangu.
Iko sawa kabisa.
Wakorintho wa kwanza 7, wacha tusome mstari wa 2. Inasema hivi: lakini kwa sababu ya zinaa kila mwanaume na awe na mke wake mwenyewe, na kila mwanamke na awe na mume wake mwenyewe. Zinaa ni ugonjwa. Haya magonjwa hata Biblia imesema. Lakini sasa hapa Biblia imetuambia kwamba lazima huyo mtu awe na mke wake pale nyumbani. Sasa turejee kwa ile ambayo ulikuwa unasema kwamba hawa wazazi walikuwa wanajua huyu mtoto nikimzaa hawe na kitu mahali ambapo ataweza kukaa. Ni ukweli kabisa Noah.
Unapozaa mtoto, ndio nimesema kwamba kanisa tunafaa kuingia pia katika community wafundishwe. Kwa upande wetu kanisa tuko na mikutano ya youths. Mimi nataka nishukuru Mungu kama kanisa letu huwa tunafanya mwezi wa 4, kama mwaka huu tuko na semina vijana. Vijana wanapoanza kupalewa kikua, tunaanza kuwafundisha kama kanisa. Yeye anakuwa mtu mzima, ajue kuna majukumu yako yanakuja, ajue ataoa, ajue atakuwa na watoto. Kwa hivyo akianza kujua hayo majukumu, atajua kwamba yeye ni mzazi ambaye anategemewa katika jamii. Hapo ndipo nilisema kwamba kanisa limesembea kama tutanyamaza.
Ningependa nikusaidie kidogo kwa upande ya kanisa, nashukuru. Lakini unajua inategemea ni jinsi gani tunapeana habari kwa vijana. Unajua vijana wa sasa wanahitaji njia mwafaka ya kupeana habari kwao. Unajua wakati mwingine mapastors tunapeana ujumbe kwa vijana kwa njia ya ugumu. Unajua kuna information unaweza peana, lakini unapata vijana wanakuwa wagumu kukubali na kufanya haya maneno. So inafaa pia sisi wenye tunapeana habari, unajiachilia kwa hawa vijana, unaongea lugha yao, unachangamuka na wao, ndio watakuwa open, watakuambia pia, pastor, mbona tunafanya hii?
Naam. Naam.
Watakuambia. Na kwa hiyo njia utakuwa umewin minds yao na watabadilika. Jambo lingine ni mambo yenye umesema, Biblia inasema mume mmoja
Awe na mke wake. Naam. Naam.
mume alikuwa mmoja na mwanamke mmoja. Lakini kwa sasa, kwa enzi ya saizi, unapata mume ako na wanawake wangapi?
Naam. Naam.
Ako na mpango ya kando, kuna bibi sijui wangapi. So kwa hiyo njia hatuwezi zuia magonjwa ya zinaa kwa sababu hujui ule ako namna gani.
Naam.
Kwa hivyo hiyo inaleta changamoto.
Naam.
Yeah.
Kuna jambo pia nilikuwa natamani pia ukaweze kuisungumzia pia kwa upande wangu, ili nione kama utaweza kukomboa moyo wangu nikakuunge kwa mambo mawili matatu. Wakati huyu mwanaume ukimpeleka kwa mfano katika maabara yenu kwenda kumfanyia hiyo shughuli, na umesema kwamba wanaume wamekuwa na hukumu. Unajua kwa nini wanakuwa na hukumu? Hauoni ya kwamba pengine ni language wamekosa mtu wa kukucha kuwaongeleza katika njia ya usahihi? Na kwa sababu ukiniambia unaning'oa msisi, inamaanisha kwamba huyu mwanaume ataona kama mimi vile nimesema nitakuwa na uzito kiasi. So ni stage ngapi ambaye mtu ataweza kupitia kama mwanaume?
Asante sana. Wiki iliyopita nilikwambia mara mingi wanaume hawakuja hospitali.
Naam.
Mara mingi tunakutana na wamama, na wakati tunakutana na wamama tunawafunza kila wakati. Kabla kuwashughulikia pale kwa hospitali, huwa tunaongelesha. Mafunzo ni mengi, sio tu mambo ya kupanga uzazi.
Naam.
Mafunzo ni mengi, tunafunza wamama lishe bora, tunamfunza mama mambo ya chanjo ya mtoto wakati anajifungua. Tunafunza mama mambo mengi.
Naam.
Mara mingi hatupati wanaume pale.
Naam.
Lakini wakati anapata shida ndiye anakuja hospitali. Kwa mfano kwa wakati kama huo, maybe bibi yake amekuwa na changamoto ya kujifungua, lakini sasa ameamua afanyiwe hiyo vasectomy. So kwa hiyo wakati ndiye anakuja. Ndio maana tunampatia wakati. Akikuja tunamuelekeza, tunamrudisha tena ili apate kuelewa. Unajua huwezi cancel mtu leo na umshughulikie leo kwa sababu ya hiyo method, kwa sababu ni permanent. Lazima uchukue muda. Kwa hivyo changamoto yenye inaleta haya maneno yote ni wanaume hawako access kwa hiyo mambo ya health sana.
Naam.
Mwanaume hata anaweza gonjeka malaria, ameze dawa ya clinic kwa siku kadhaa mpaka alale chini ndio utamleta hospitali.
Naam. Sasa kama mimi pastor, utakuja kuniambiaje nivae kondom? Si uongee tu na mke wangu basi, mimi nikienda huko Kama amevaa sitajua.
Unajua condom inategemea ni mtu aina gani anatumia condom.
Ndio.
Condom kuna mtu anakuwa na multiple partners.
Ndio.
Unaweza kuwa na marafiki watatu, wanne. Mtu kama huyo anafaa kutumia condom kwa sababu anaweza fanya ngono na mume wake na aende tena afanye ngono na mtu mwingine.
Ndio.
Naam.
Wakati hatupeani tu condom hivyo, tunakufanyia counseling. Tunakufanyia counseling tujue wewe ni mtu aina gani.
Na sasa kama mimi niko na allergy ya condom.
Allergy ya condom pia, si unakuja hospitali tunaongea na wewe. Kuna dawa inaitwa PrEP. Hiyo dawa kama wewe ni mtu unapenda ngono unaenda na kila mtu, tunakupatia hiyo dawa unameza kwa siku 7, halafu unaenda kufanya ngono bila mpira.
Ndio. Inazuia mimba? Mimba?
Inazuia HIV. Hiyo ni ya HIV.
Haizuii mimba.
Haizuii mimba. Kwa hivyo tuko na varieties ya kila kitu, tumejipanga kama madaktari.
Naam.
Kama ni ugonjwa HIV tutakusaidia uzuie namna gani. Kama ni ugonjwa wa hiyo ya gonorrhea tutakuzuia namna gani. Ni wewe tu kuelekezwa uelewe.
Ndio. Asante sana.
Yeah.
Labda daktari, naona mazungumzo hii tunaweza iendeleza, huenda tutapata suluhisho kamili. Sababu naona mchungaji pale pia yuko tu anasimama kidete, anasema andiko na ifuatwe, na daktari pia hapa anasema na andiko ifuatwe. Natumai itakuwa vyema pia tupate kusikiza kutoka kwa wasikilizaji na watazamaji wapendwa, tuweze tu kusikiza pia hisia zao ni gani, pengine watatupia suluhisho, sababu utapata kwamba huenda mchungaji anasema hivi na msikilizaji huko anasema yenyewe, kuliko maneno mingi wacha tuvae mipira, kuliko maneno mingi acha akina mama waende wafanye ni watusaidie ili tuweze kusaidiana wakati ambapo watoto wanakuja, tuna angalau tunaweza shughulikia kwa kiasi ambacho ama kadri ya uwezo wao. Natumai kwamba mpenzi mtazamaji na msikilizaji, ni wakati mwingine nitakuwa nachukua fursa hii kukukaribisha wewe binafsi pia uweze kupeana maono yako haswa kuhusiana na mambo ya kupanga uzazi. Je, kulingana na wewe unakubaliana na hatua ambayo serikali imewekeza kuhakikisha kwamba tunapanga uzazi ili kuweza kuona kwamba tunaishi katika jamii ambayo imejipanga, ama wewe unasema kwamba unasimama kidete na mtumishi wa Mungu ambaye tuko naye hapa kwenye studio zetu akisema kwamba na tuzingatie ama tufuate andiko na mtu asiipunguze ama asiiongeze. Hiyo ndo kauli yake amesimamia pale. Na tunasema pia kwamba wewe kama mtazamaji na msikilizaji una jukumu na maono na una nafasi ya kipekee kuhakikisha kwamba unazungumza nasi. Nambari yetu ya studio ni 07 04 42 100. Hello. Ujambo. Hello. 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 Ni kama tupatane kidogo na mwenzangu huyo. Natumai atakuwa anarejea kwenye laini tuweze kusikia maoni ya kwake ni gani, na itakuwa vizuri sana nikipata kusikia pia haswa maono yake ni gani. Nambari zetu za studio ni 07 0442 100 0704 42 1000, 0704 42 1000. Nitarudia 0704 42 1000. Ukipiga simu pale tuweze kupata maoni ya kwako wewe binafsi kama mwanaume umepanga uzazi. Umepanga uzazi na ushaitumikia njia mbadala ya kupanga uzazi kama vile kutumikia zile condoms na mipira, ama ushaiwaza siku moja au nyingine kwenda pale kwenye hospitali ujishauri vizuri na useme kwamba leo mimi na akili zangu timamu, mimi kama Jacob nimekuja ili muweze kunitoa mizizi nisiaipata tena uwezo ya kupea bibi yangu mimba. Ni jambo ambalo unaweza lifanya, ama kulingana na wewe hiyo ni ndoto ya usiku, mchana unaamuka unaendelea na maisha kawaida. 07 04 42 100. Pia unaweza tuambia kwa sababu tayari nafahamu kwamba tuko na wale ambao wamejipanga katika maisha. Mtu anajua kuna watu wanajua hii mambo vizuri, hawatumikii zile family planning. Leo unapata kwamba mtu mtoto wa kwanza ako na miaka 9, ndo wa pili anakuja, Unatumikia mbinu gani kuhakikisha kwamba unapanga uzazi yako na watoto wako wapate kuishi maisha ya furaha? Wasikilizaji wa redio zote popote walipo, natumai kwamba wanazidi kusikiliza. Tunasema karibuni sana ili tuweze kusikiza maono yenu ni gani siku ya leo, na itakuwa bora tena zaidi hapa studioni. Wale ambao wanatupata wakiwa pale Lodwar, wanatupata wakiwa hapa Lokichar na maeneo tofauti, natumai kwamba tunazungumza tuweze kuona ni namna gani. Hello.
Hello.
Hujambo?
Jambo kabisa.
Karibu sana. Namna gani, nazungumza na nani?
Nashukuru.
Nazungumza na nani? Hello? Mwenzangu huyu ni kama nimempoteza. Hello.
Hello.
Hujambo?
Hujambo sana. Ukoje no?
Niko salama Steve huyo, karibu sana.
Yeah, unaongea na Steve kutoka Lokichar Checkpoint.
Karibu sana Steve, umepanga uzazi?
Mimi naona ni jambo la muhimu sana. Na mmefanya vizuri kuleta mradi. Unajua nini kupitia kwa harakati ya kupanga uzazi?
Steve.
At least itapatikana. Na utanasi watoto wako kwa njia nzuri. Yaani watoto watapata ile full
Ndio.
Unaona Noah?
Yes.
Na itawapa allowance ya kugrow vizuri.
Ndio.
Alafu tena kukuja kwa hili swala la kupanga protect, inasaidia kuepuka na kujikinga na magonjwa.
Ndio.
Yaani hiyo tu.
Asante sana. Thank you so much Steve from Basmark. Asante sana. Huyo ni Steve anasema wanaume wote kesho asubuhi tukutane pale kwa zahanati.
Ataenda peke yake.
Anasema tukutane kwa zahanati tupange uzazi, sababu anatupatia kwamba inatupea mwelekeo ya kujipanga kwa maisha. Tena anasema inasaidia kupunguza magonjwa.
Hello.
Hello.
Yes, unaongea na Tom Kenya.
Yes, karibu sana.
Mimi kwangu mawazo yangu kwa kupanga uzazi si mbaya.
Ni mbaya.
Si mbaya.
Si mbaya. Yes, karibu sana.
Ila kwa ambao wasio katika ndoa. Kwa wenye wako katika ndoa, hamna tatizo ya kupanga uzazi sababu wako na uamuzi wao.
Ndio. Ndio.
Ambao wasio kwenye ndoa wako na tatizo, lazima wawe na upanga uzazi.
Ndio.
Kwa sababu wanajua malengo yao, mazingira ambayo wanapita.
Ndio. Asante sana. Thank you so much.
Hayo ndio maoni yangu. Mkenya wa Brigidia.
Asante sana. Hello.
Hello brother Noah.
Habari za jioni.
Niko mzima, salamia wageni wetu wa studio.
Wamepokea. Nazungumza na nani?
Unazungumza na Baba Tof nikiwa hapa Kalemorok.
Baba Tof Kalemorok, wanaume wamepanga uzazi?
Sisi kama wanaume wa Kalemorok, si mimi ni kama mimi naunga pastor mkono.
Unasema watu wasipange uzazi
kwa sababu
Yes.
Mungu hakuwa mjinga kusema nendeni ulimwenguni na mkajaze.
Ijae.
Lazima tujaze, lazima tutimize ile matakwa yenye Mungu alisema. Kwa sababu hii vitu yenye daktari anatufundisha, okay, ni ukweli anatufundisha mzuri.
Ndio.
Lakini hii vitu yote ni vitu ya wazungu. Sisi wa Afrika tukaiga mambo ya wazungu.
Ndio.
Ambapo hata ukienda uzunguni, hakuna siku utapata mzungu ati ameweka sindano kwa mwili yake. Hawa walileta tu kutuletea sisi wa Afrika ili namba yetu iendelee kurudi chini.
Baba Tovu.
Yes.
Niko na swali kwako. Najua tunaweza zungumuza, kumbe wewe mwenyewe umepanga kidesign. Wewe uko na watoto wangapi?
Mimi sijapanga.
Hujapanga?
Mimi lazima nisikizane na mke wangu. Wakati ako in danger.
Ampoteza Baba Tovu hiyo. 0704421000, 0704421000. Baba Tovu pale anasema akiwa Kalemorok na wanaume wengine wa Kalemorok kupanga uzazi kidogo ni kizungumkuti, ni mambo ambayo haiwezekani. Anasema ni njia ya wazungu hiyo kulingana na yeye.
Na ni ukweli.
Na pia tumepata wengine wanasema kwamba kupanga uzazi ni mzuri.
Hata nilikuwa nataka niambie.
Kufikia sasa kuna yule alisema kwamba kwa wanandoa hamna haja ya
Ndio nilikuwa nakuja hapo kwa sababu nashukuru sababu napata wenye wananiunga mkono kidogo.
Ehe. Ndio.
Kuna uwezekano maombi ya wachungaji duniani yalienda akaingia kwa Trump.
Ehe. Amerika.
Kuna uwezekano ndiye akatusaidia hii maneno.
Ndio.
Mimi naona hivyo.
Ehe. Ehe.
Sasa naomba tu tuelewe hii maneno.
Daktari, una lipi la kusema?
Unajua akili ya pasta imeingia kwa ile vasectomy peke yake ya kusema hiyo ya misisi.
Ndio. Ehe.
Nataka tutoke hapo kwa sababu upangaji uzazi iko aina mingi.
Ndio.
Nilisema kuna maana mingi.
Ndio.
Hata wewe kuenda na bibi yako na unahakikisha kwamba huyo mtoto amekuwa mkubwa, hiyo ni kupanga uzazi.
Ndio. Yes.
Mtoto wako umlee kwa muda ambaye atakuwa mkubwa ndio bibi ashike mimba, itakuwa sawa.
Mhm.
Unahesabu tu masiku. Hiyo ni kupanga uzazi. Unaweza kuwa unapanga uzazi lakini hauelewi kama unapanga uzazi.
Ndio.
Hiyo ndio tulikuwa tunasema.
Ndio.
Alafu kwa hii mambo tunasema watu siku hizi hawaaminiki.
Ehe.
Kwa boma mwanaume si mwaminifu kwa mke wake.
Ndio.
Kwa hiyo hali ndio inasababisha hii mambo ya condoms, mambo ya kupanga uzazi.
Ndio.
Unaweza pata mzee amekuja ni mlevi. Mzee ni mlevi, ajui kama bibi hata bado mtoto ni mchanga, amelala na bibi, amempatia bibi mimba ingine na mtoto bado ni mdogo.
Ndio. Ndio. Mhm. Ndio.
Wewe unatarajia huyo mama aishi namna gani?
Sasa swali ni hii.
Ndio maana tulikuwa tunasema hapa tuko watu wangapi tofauti? Wawili.
Wawili.
Kuna wale wanaume wanachunga boma yao, wanapanga uzazi bila hata dawa.
Ndio.
Na kuna boma moja ambaye jamani ni lazy. Hataki kujua bibi kama amepata chakula, hataki mtoto kujua watoto wanaishi namna gani.
Mhm. Ndio. Ndio.
Tuko watu tofauti.
Kabisa.
Na kuna watu wameokoka, wamekombolewa, wanafuata Biblia.
Mhm. Mhm.
Kuna watu hawafuati Biblia. Hao watu tutaweka kwa kategori gani?
Mhm. Mhm.
Nani atakuwa mtetezi wao?
Mhm.
Tusipowasaidia kuwaelekeza, tutawapata namna gani?
Ndio.
Labda kuna watu hawakuji kanisani, hawapangi uzazi, wako pale vijijini,
Mhm.
Na
Ndio.
tutawasaidia namna gani?
njia iko hivi. Daktari, wewe ni serikali, si ni ukweli? Na serikali iko na nguvu mpaka ndani ya vijiji mko na wale watu ambao wanasimamia, tuko na chief, mzee wa mitaa.
Mhm. Mhm.
Na Kenya mpaka tunajulikana hesabu.
Ndio.
Mimi nataka nikusaidie vile mtasaidia hii shida kukwisha. Sasa fanyeni hivi kwa maoni yangu. Endeni mrokote hesabu ya wasembe wale wanasalisha watu bila plan. Mshika hao watu wote mwaweke kwa kiwanja. Alafu muwe na maswali na hao watu kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini wale wako sawa muachane na wao. Kwa sababu niseme hivi. Kuna mtu utaweza kumtoa aende kwa condom, kumbe ni president aka anakuja kukuwa mtawala kesho. Lakini amepaki kwa mipira ama amesuiliwa nje.
Kwa sababu ya watu kuwa na kiburi. Kiburi ndio inasababisha hii maneno yote.
Na mchungaji.
Lakini tukisema wote tutapanga, tukipanga natural family planning, hakutakuwa na shida yote.
Ehe. Mhm.
Sasa kuna masuala mengine,
Na mchungaji labda kabla hujaenda, umezungumzia huenda tumeache MCA huko kwa mpira, huenda tumeacha president, na bado tunaona kwamba tu tuko na viongozi. Ina ishara kwamba wengine
Kuna hata wenye wako.
wacha nikwambie,
Maybe siku yao haikuwa imefika ndio maana wamezuiliwa.
ndio nilisema mpango ya Mungu. Kwa Biblia imesema kila kitu kiko kwa mpango.
Ehe.
Lakini sasa serikali imeingia na mipango yao pia ambayo siipingi, lakini inafaa iche kwa mpango ambao mzuri.
Mhm, mhm. Ndio.
Kwa mfano, mumejua huyu mtu ana shamba, yeye ni sunguka tu hapa, ukipita tauni chini.
Mhm.
Naomba nisaidie pastor.
Ndio.
Kuna kitu inaitwa community participation.
Ndio.
Wakati kabla hizi njia za kupanga uzazi haijaletwa, kuna kuanga na participation.
Ndio. Ndio.
Wanaweka mkutano, wanaongelesha community. Kuna kitu inaitwa entry point. Ukikuja unapitia kwa ofisi ya chief, village elders, unakuja kwa community sasa.
Mhm. Ndio.
Tunakuwa na hiyo debate ya kuongea.
Nimekuja hapo sasa.
Wakati wanaongea, unapata community wenyewe wanasema kuna watu ambao tunafaa tusaidie na
Ehe.
Ndio.
hii method, si ndio?
Mhm. Mhm.
Haimaanishi ni watu wote wanatumia hizo methods.
Ndio.
Ndio nakuja hapo.
Kwa mfano, dawa ya PrEP
Ehe.
Mhm.
hii yenye inazuia mambo ya HIV, sio
Ehe.
Ndio.
watu wote wanameza.
Ehe.
Unaangalia vile wewe una behave, vile unasunguka.
Ule anasunguka sana ndio unapea.
Kama huwezi tulia, si unatumia hiyo dawa.
Mhm.
Kwa hivyo family planning pia ni hivyo. Kama wewe unatumia natural family planning, hatuje kusukuma utumie hiyo dawa.
Mhm.
Na pia nilisema juzi ya kuwa tujue ya kuwa family planning sio kuzuia kuzaa.
Mhm.
Ndio.
Unaendelea kuzaa lakini unapanga.
Kwa mpango.
Kuna space. Tunataka huyu mtoto awe na afya mzuri, apate malezi mzuri, aende shule vizuri, akuwe reproductive.
Mhm.
Kwa hiyo miaka yenye inakuja.
Sasa kuna kitu nilitaka kukuongezea pale.
Yeah.
Mkisanya hawa watu, Kenya tunatoa ushuru. Kazi ya serikali ni nini? Kuchunga hawa watu. Sasa hawa watu wenye wako na shida ya utapiamlo, muende muweke kwa budget ya government. Waletewe chakula, mwache kutuletea kutukata mizizi.
Wacha nikuambie pastor, wakati unaweka budget ya mambo ya utapiamlo, hata
Wapewe chakula.
Ndio.
wewe
Eh.
Ndio.
utaanza kufanya mambo ya utapiamlo kwako, kwa sababu unajua msaada inakuja.
Mhm.
Kwa hivyo njia mwafaka ni kupeana mafunzo, mtu aelewe.
Mhm.
Eh.
Nikishaelewa
Mhm.
Ndio.
ni nini nasababisha utapiamlo,
Mhm.
Ehe.
nitazuia.
Mhm.
Lakini ukiniletea msaada,
Mhm.
Mhm.
unaniambia endelea, endelea kuzaa.
Ehe. Mhm.
Ndio.
Saa hata usiku, kesho ongeza ingine, hiyo mwaka, yani mama kwa mwaka mama anaweza pata watoto watatu.
Ndio.
Mhm.
Kwa hiyo kwa mfano
Mhm.
dunia itakaa namna gani?
Mhm.
Kila mtu atakuwa na stress.
Mhm.
Hata sasa ukitembea tu, naomba tu ufanye sample at least 10 household,
Mhm.
Mhm.
utembee tu nyumba 10.
Naam.
Ndio.
Utapata watoto ambaye wako wazazi ambaye wako na changamoto. Kama jana kanisani tulikuwa na mama amebeba mtoto mgongoni, shosho amebeba mtoto, anasema bibi ya kijana yake ametoroka, ameniachia mtoto, nitaanza namna gani?
Mhm. Ndio.
Mhm.
Ndio.
Nimesahau malezi, nimesahau kuosha mtoto.
Naam.
Mama mkongwe ataosha mtoto namna gani?
Ndio.
Hiyo ndio changamoto ambayo tunasema ni heri mtu apange uzazi.
Apange uzazi.
Hata kama hautatumia dawa, tumia condom.
Mhm. Asante sana daktari, natumai amezungumzia vizuri, na kuna kauli ambayo ilitoka kwa mtumishi wa Mungu akisema kwamba wale ambao kidogo hisia zao ziko zaidi ya wanaume wengine, wote wakusanywe, wawekwe pamoja, wazungumziwe kuhusu mambo hii. Lakini mimi naelewa kwa sababu tunaamini ndo watu waanze kufikiria ama kuingia katika tendo la ndoa, inakuwa ni makubaliano kati ya watu wawili. Watu hawa wawili wamekubaliana, wakasema kwamba leo hii hivi ndio sisi tunafaa, hivi ndio sisi tunafanya, tumeamua na akili yetu timamu, tulale, results tunakubaliana nayo.
Naam.
Kwa hivyo kutafuta hawa watu tena kuanza kuwaketisha, kwa sababu hata ukienda kwa sheria utaulizwa mtu huyu ni miaka 18 na kupita, huyu wakati ulimwendea alikubali? Alikubali. Mmepata mtoto? Mtoto huyu mna malezi? Hatuna malezi. Na ili kuzuia hivi vitu yote, mbona tusipange? Ndio uko na hisia, mbona usikuje utumikie njia mbadala? Ama wengine watasema kwamba unajua kukula peremende na karatasi si mzuri. Kuna njia tofauti. Kama hutaki kutumikia ile mpira, kuna njia tofauti. Akina mama anaona wanaenda siku zote, natumai daktari, njia ni tofauti. Wengine wanawekewa kama hutaki kutumia karatasi, peremende unataka kukula hivyo, unaila tu, haina tatizo, lakini angalau imezuiliwa.
Je, labda njia ingine mwafaka yenye tunaweza saidia watu ni kwamba kama kuna mtu amewahi pitia changamoto kama mambo ya utapiamlo, kama kuna boma walipitia hiyo changamoto wakatumia pesa mingi, mtoto akagonjeka,
Ndio. Mhm. Ndio. Ndio. Ndio.
akafikia kiwango cha kifo lakini akapona.
Ndio.
Tunaweza tumia familia kama hiyo waweze kuongelesha watu.
Mhm. Ndio.
Ingine ni kwamba labda mama alipitia changamoto ya kwenda hospitali, kulazwa hospitali, kujifungua ilikuwa changamoto. Tunaweza tumia hao watu wabadilishe wengine.
Ndio.
Sababu maongezi pia, kwa sababu tunataka kitu inaitwa behavior change.
Ndio.
Behavior change haiwezi tokana kabla mtu hajapitia hiyo changamoto.
Ndio.
Mpaka upitie changamoto ndio utakubali kubadilika.
Usipopitia changamoto huwezi kubali. Kwa mfano, kuna watu wengi walikuwa hawajaokoka. Mtu amekunywa pombe, amepigwa na wakora karibu akufe, lakini wakati aliokoka si anapeana testimony, anaokoa wale wengine. Kwa hivyo, kwa hii pia mambo ya family planning, kuna watu wamepitia changamoto, ndio maana wakafanya family planning.
Ndio.
Tunaweza tumia wale wabadilishe wengine.
Asante. Asante sana daktari.
Yeah.
Labda kwa manufaa ya pia msikilizaji na pia nitakuwa nampatia mtumishi wa Mungu nafasi, tungependa kupata kufahamu kutoka kwako sababu kuu ama umuhimu, what are these benefits mtu anaweza pata, yani wakati ambapo umesema nataka nifanye family planning, ni nini utakuwa umejisaidia wewe mwenyewe, ni nini utakuwa umesaidia jamii, na vile vile utakuwa umesaidia nini taifa hili la Kenya na ulimwengu mzima? Karibu sana. Sababu tunaamini tunaweza kuwa tunasema tufanye family planning, na mtu ana way, what are the benefits of me doing this?
Ya kwanza, hiyo boma iko na amani.
Ndio. Amani.
Watu wamesikizana, hakuna changamoto, wako na amani.
Ndio. Ndio.
Alafu pia kwa upande ya mama, afya ya mama iko sawa.
Ndio.
Mama kiafya ako sawa, kwa sababu wakati mama anajifungua kila wakati anapoteza damu.
Wengine wanasema anazeeka, wengine wanasema anazeeka haraka.
Wakati anapoteza damu, mwili inaregea. Na pia sehemu yake ya tumbo kushika mimba inakuwa changamoto akiendelea kuzaa kila wakati. Kuna wakati hawezi shika mimba, damu inarudi.
Ndio.
Hiyo
Ndio.
Hiyo si ni mzuri, hiyo ni sasa itakuwa mzuri.
ndio changamoto. Damu inarudi na ikirudi pia hivyo atakuwa na changamoto kila wakati.
Ndio.
So hiyo ni changamoto kwa mama, kwa sababu mama wakati anamwaga damu, si mama anaweza kufa.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo hiyo ndio umuhimu ya family planning. Ingine ni mambo ya nutrition, mambo ya utapiamlo itapungua katika jamii kwa watoto wetu chini ya miaka 5, kwa sababu hawa watoto malezi itakuwa sawa.
Ndio. Ndio.
Ingine ni education. Watoto wasichana watasoma na watamaliza shule. Kwa mfano, kwa wakati kama huu tuko na wasichana wangapi ambao wame drop kwa shule? Wengi, kwa sababu ya kupata mimba.
Ndio.
Kwa hivyo inasaidia. Ingine ni mambo ya abortion. Ita reduce mambo ya abortion katika jamii, kwa sababu msichana akishika mimba anataka kutoa, na wakati anatoa anaweza kufa. Wangapi tumewazika ambaye walitoa mimba? Ni kwa sababu ako na hiyo fear. Boyfriend pia anasema mimi sikuwa nimepanga hiyo mimba, usipotoa nitakuacha.
Ndio.
Kwa sababu ya hiyo fear, msichana anafanya nini?
Ndio.
Anatoa mimba.
Anafanya abortion.
Kwa hiyo harakati hawezi tumia hata njia mwafaka ya kutoa mimba.
Ndio.
Anaweza tumia pengine madawa ya kienyeji, anaweza tumia hizi sharp objects, kwa sababu haelewi, anaweza jidunga pale kwa sehemu ya siri na adunge tumbo ya mtoto, anaweza kufa na mtoto.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo njia nyingine ni kwamba pia mambo ya development, kutakuwa na maendeleo katika jamii wakati sisi tunakuwa na huo mpango.
Ndio.
Na kama hatuna mpango, watu watakuwa na magonjwa pia, watoto watakuwa wagonjwa, tutatumia pesa mingi hospitalini na italeta changamoto. Kwa mfano, kwa sasa kuna uchumi. Kama uchumi yetu iko chini, tutafanya namna gani? Na kama wewe hujajipanga, utafanya namna gani?
Ndio.
Atakuwa huyo mtu atakuwa dependent kwa wale wengine. Kwa mfano, wewe tu ndio uko na kazi kwa jamii, kwa hiyo familia yenu.
Ndio.
Hao watu wote watakuwa na kutegemewa wewe, mtoto ya dada yako, mtoto ya ndugu yako, mtoto sijui ya nani, wote wanakuja kwako kwa sababu wewe ndio breadwinner kwa hiyo familia.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo ndio benefits ya family planning.
Asante sana. Labda daktari, kabla sijatoka kwako, umezungumzia kwamba wakati mama amepanga uzazi, kidogo chances yake ya kusalia msichana bado barubaru iko juu. Ni ukweli ama si ukweli? Wakati mama anapanga uzazi, yani hazaizai, ni ngumu azeeke, kumaanisha atakuwa
Mama atakuwa ule chonjo kabisa, kwa sababu huu mama unamlisha vizuri.
bado ni changamufu changamufu.
Nilikwambia kabla hujapea mama mimba, lazima umlishe vizuri.
Ndio. Ndio.
Kupokea mimba peke yake inahitaji lishe
Ndio.
Na mwenye anapeana kwa nini asilishwe?
bora. Ule anapeana yeye ndio head of the family.
Unajua tetea sehemu, daktari, tetea sehemu mbili.
Asa.
Unajua
Huyu alishwe na mpeanaji.
mume ni kichwa ya boma, na anajua vile anapanga mambo ya boma yake.
Ndio.
Kwa hivyo mama anafaa atunzwe, atunzwe kabisa.
Atunzwe.
Kabla hujampea mimba, hakikisha ako sawa. Unajua siwezi pokea mimba na mimi niko na stress.
Utapokea hiyo mimba hata haitakuwa na afya.
Kwa hivyo daktari, kuna kitu ambayo unajaribu kuleta katika akili yangu kwamba hizi cases ya kupata kwamba mwanaume ameenda kutafuta mtoto mdogo mwenye bado yuko sawa, ina ishara kwamba katika familia yake amezalisha bibi mpaka amechoka, sasa nataka ile mzuri.
Yes. Hapana. Hiyo ni kukosa nidhamu, kwa sababu unaacha bibi unaenda kwa mtoto, unatafuta nini?
Kwa sababu amemzalisha watoto ni wengi, sasa imechoka. Tunaweza sema imechoka.
Inategemea na hiyo boma. Kama mwanamke ni ule aweke, unajua mzee ni kama mtoto mdogo, unafaa umweke karibu.
Ndio.
Na pia maongezi yako, mavazi vile unavaa, boma vile unatengeneza, peke yake inaleta mzee karibu. Lakini ukiwa mwanamke mwenye kikombe iko kwa geti, sufuria sijui iko wapi, socks iko sijui kwa sahani, huyo mzee atakaa hapo kweli?
Mzee akiingia anakutana naye.
Hawezi.
Mzee amefika kwa mlango, mafi ya watoto ndio iko kwa geti.
Ndio.
Huyo mtoto atakaa namna, huyo mzee atakaa wapi?
Ndio.
Mzee atakuwa anarusha koti hapo na bag na anajipa shughuli. Anakuja usiku kama watoto wamelala, kwa sababu anajua hakuna kelele.
Ndio. Ndio.
Unapata watoto, kama watoto ni wengi kwa boma, wanataka kuwa karibu na mzee, na mzee naye anataka kuwa karibu na mama. Utakaa na mama karibu saa ngapi?
Sasa hapo umekuja. Hapo sasa ndio umeona umeanza kukusa moyo wangu.
Yeah. Nimekugusa.
Sasa ambia hawa, kwa sababu kuna wamama wanaoka miguu mpaka hapa kwa magoti.
Miguu.
Sijui huku juu nini mbaya, hawatakangi kuoka huku.
Anaacha bengi.
Lakini huku wanaoka. Lakini kutoka huku
Natumai mchungaji, hiyo tutaitengea tena siku yake kivyake, maswala ya usafi katika ndoa haswa, katika afya inakuwa namna gani?
Hiyo tutaileta siku ya usafi.
Labda kwa sababu tunaangazia maswala hii ya upangaji uzazi siku ya leo, na pia tunaona kwamba mida yetu inazidi kuyoyoma na mtazamaji mpendwa pia anazidi pia kuwa mwaminifu na kutufuatilia. Ningependa tukimalizia kwa niaba ya kanisa, kwa niaba ya jamii, kwa sababu tayari uko hapa na wewe kama mchungaji umetambua kwamba kanisa ina pengo katika kuelimisha jamii kuhusiana na mambo ya kuhakikisha kwamba unazaa kwa mpangilio.
Naam. Naam. Yeah. Naam.
Una lipi la kuambia haswa?
Okay, mimi jambo ambalo ningependa kuweza kuzungumza kwa niaba ya kanisa, ningeomba serikali inapofanya jambo lolote isitenge kanisa.
Ndio. Ndio. Ndio.
Kwa sababu tukiweka vichwa pamoja, kama leo unaona tunakaa kulumbana na daktari, na si ati tunalumbana.
Ndio.
Kuna funzo tuko napatiana kwa msikilizaji na mtazamaji wetu ya kwamba iwapo daktari atakuja atembee na mchungaji, kuna mali ndamkosoa na yeye atanikosoa na hawa watu watapona.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini akienda peke yake, mimi ndasimama kama kanisa kwa msimamo yangu, na kuna mahali ndakuwa na mnyanyasa, na yeye akienda pia mimi nikienda peke yangu, kuna mahali ambapo haitakuwa vizuri.
Ndio.
So mimi kwa niaba ya kanisa ninaomba hivi, kila mahali ambapo wanaweka mikutano wasitembee peke yao, kwa sababu kuna masuala mengine unajua, kama nchi ya Kenya ni nchi ambaye inamcha Mungu, imetanguliza Mungu.
Ndio. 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 Ndio.
Hata wimbo wetu wa taifa peke yake unazungumzia kuhusu Biblia. Kwa hivyo ningeomba serikali itembee na kanisa.
Ndio. Ndio.
Alafu nikimalizia ni kwamba pia kwa watumishi wa Mungu wenzangu, tunapokaa na wamama, tunapokaa na vijana, tuwafundishe.
Ndio.
Na mimi nasema kama mchungaji ya kwamba tusipende sex kama githeri, kama chakula.
Ndio.
Tujifunze kwa wanyama.
Ndio.
Mimi huwa naona ng'ombe anafata ng'ombe wakati ya mimba peke yake, lakini wanadamu tumekuwa kama kuku
Kila siku.
kila siku. Ukitembea huku ni hiyo, ukienda kwa vyumba vya kulala, hata wewe umeenda unataka kupumzika, mtu kabeba mtu kalete hapo, na hiyo sio mzuri.
Ndio hiyo. Ndio.
Tuweke mpango na itakuwa inasaidia hata kanisa, hatutalia. Hata kanisa tuko na shida kubwa.
Ndio.
Yale daktari amezungumza mengine hata mimi nimekumbana nayo. Unapata mwanaume ametunga wamama kama wanne ujauzito na amekimbia.
Ndio. Ndio.
Kwa hivyo tunasumbuliwa. Pastor, ombea mimi Bwana arudi. Ukianza kuomba na huyu mtoto wa nani? Wa Njoroge, na huyu wa Kamau. Kwa hivyo tuko na wakati ambaye inafaa tukae chini na itakuwa vizuri.
Ndio. Asante sana. Labda tutamalizia hapa na daktari aseme haswa kulingana na yeye ana lipi la kusema tukimalizia kipindi yetu.
Asante sana Pastor. Naona Pastor ameingia box na hii Biblia tutaenda pamoja. Kwa sababu hakuna penye sisi tumepinga Biblia.
Ndio. Ndio.
Ni kuelekeza watu wetu.
Ndio.
Jambo moja tu ningependa kuambia Pastor kuwa kwa upande ya vijana. Unajua mara mingi tunakosea vijana. Vijana wakibale inaitwa adolescent stage. Hiyo stage ni moto.
Ndio. Ndio.
Hata kijana wangu amekuwa na hiyo stage, lakini usipokuwa karibu na yeye, umweleze ngono ni nini, umweleze madhara ya ngono, huyo mtoto hawezi badilika.
Ndio.
Ukimwachilia tu unasema ako kwa dunia, dunia itamfundisha mambo ambaye wewe utakubali. Kwa hivyo lazima umwelekeze polepole.
Ndio.
Kwa hivyo hiyo stage ni moto, inataka umpeleke polepole. Hapo ndio wazazi wameegemea sana. Watoto wanaangalia vitu kwa mtandao vizuri sana na wanaitest, wanajaribu. Wanasema hiyo stage ya adolescence ni stage ya kujaribu. Na akijaribu mimba ndio hiyo. Akijaribu heshima yake inaanza kupungua pale. Unaona mtoto anakuwa rude, hataki kukusikiza kwa sababu ya hiyo stage. Lakini akifuga hiyo stage, mtoto anaanza kurudi chini polepole. Kwa hivyo mzazi anafaa aende na mtoto polepole.
Ndio.
Ya pili ni kwa kanisa. Nafaa tu isiwe tu tunaongelesha watu mambo ya roho peke yake. Tunaweza ponya roho lakini mwili tunaachilia.
Ndio.
Tuponye roho na mwili. Na pia tuangalie mazingira.
Ndio.
Angalia washiriki. Tembea kwa boma, angalia vile mama anaongea na mzee, vile anakaa na watoto wake, wanaishi namna gani. Unaweza kuwa unadanganywa hapa, wanasema mzee yuko nyumbani, kumbe hayuko.
Ndio.
Wanakuambia watoto wako, kumbe watoto wanalala kwingine, mama analala kwingine. So hiyo inaleta changamoto katika jamii. Kwa hivyo mimi nikiwa daktari nasema kupanga uzazi ni kushirikiana.
Ndio. Ndio.
Sio lazima dawa, ni kushirikiana. Na pia uaminifu katika boma. Kama hakuna uaminifu, tutakuwa tu na changamoto katika jamii.
Ndio. Ndio.
So ningependa tu kusema tushirikiane na kushauriana na tukubali mashauri. Unajua mara mingi watu wanashauriana lakini wengine hawakubali. Hawakubali ukweli. Ni kukubali ukweli, tusaidie jamii yetu ili watu waweze kubadilika.
Kabisa.
Naam.
Asante.
Asante sana. Thank you so much. Shukran za dhati kabisa. Natumai imekuwa na mazungumzo mazuri sana kutoka kwa daktari wetu katika kaunti yetu ya Turkana pamoja na mtumishi wa Mungu ambaye tumekuwa naye hapa kwenye runinga hizi ambazo unazidi kufuatilia pamoja na redio hizo ambazo unazidi kusikiliza pale nyumbani. Imekuwa ni mazungumzo bora tena zaidi ambapo tumetambua kwamba ile kupanga uzazi kiini ama jambo ambalo tunafaa tufanye sisi kama jamii ni kuhakikisha kwamba tunashirikiana. Wewe kama baba pale nyumbani, chukua jukumu ya kujukumika kuhakikisha kwamba kabla hujafikiria kumleta mtoto duniani, fikiria kuhusu maisha yake ya kesho. Je, utamleta aweze kuishi maisha ya kuteseka, maisha ya furaha, ama inakuwa namna gani? Siku zote tunasema shukrani za dhati kabisa kwa kuungana nasi kila siku ya Jumatatu katika mazungumzo ya masuala ya afya. Jumatatu ijayo pia tutakuwa nakuja tena na mada nyingine ambayo tutakuwa tunaangazia hapa kwenye studio zetu kuweza tu kuona ni vipi tunaponya jamii yetu haswa kuhusiana na masuala ya afya, na inakuwa bora tena zaidi. Kumbuka tena hapo kesho tutakuwa tunaungana nawe katika masuala ya biashara, tukiweza tu kutathmini na kuona kwamba ni vipi tutasimama kama biashara sisi kama jamii, na itakuwa bora tena zaidi. Siku zote ukiniita Noah Kiru nitakuwa naitika na nasema shukrani za dhati kabisa kwa wewe mtazamaji mpendwa kutenga muda wako kuhakikisha kwamba mnatutazama na kutusikiliza popote ulipo pale. Kwa sasa wanasema siku zote lenye mwanzo halikosi mwisho, ila nasi hapa studioni tunakutakia kwamba uweze kuwa na usiku mwema na Mungu azidi kulinda tunapokutana hapo siku ya kesho. Shalom.
Anyama korolo keriamar konyo yoro toloka yebi. Kililing longorian malego.